Makaburi mawili ya halaiki yamegunduliwa katika eneo la Tana. Makaburi hayo yalipatikana katika eneo la Ozi, yanaibua wasiwasi na hofu ya kuwa huenda idadi kubwa zaidi ya watu wamefariki kwenye machafuko ya eneo hilo la Tana Delta.
Naam, eneo la Ozi linapakana na kijiji cha Kilelengwani ambapo watu 38 ikiwa ni pamoja na maafisa wa polisi waliuawa wiki iliyopita. Na huku hayo yakijiri, watu 20 wamefikishwa katika mahakama ya Gariseni kwa madai ya kuhusika katika mauaji ya watu 120 katika eneo la Tana.
Kuna mengi fiche na mengi ni yale yaliyofichwa chini ya ardhini. Hili ni eneo la Tana, kijiji cha Ozi. Hapa inadaiwa kuna makaburi ya halaiki. Taarifa za maafisa wa polisi zinathibitisha hapa kuna makaburi ya halaiki mawili na huenda ndani ya kila kaburi kuna maiti zaidi ya 10. Eneo hili la Ozi lipo kilomita 10 pekee kutoka kijiji cha Kilelengweni ambapo watu 38 waliuawa wiki iliyopita, ikiwa ni pamoja na maafisa 8 wa polisi. Swala ibuka, ni kina nani waliozikwa hapa? Waliuawa na nani? Wakati wa machafuko hayo ya Kilelengweni kulikuwa na madai kuwa watu waliojeruhiwa walibebwa na kusafirishwa katika eneo lisilojulikana na genge la watu 300 ambalo lilishambulia eneo hilo. Wengi ni wale waliodaiwa kupata majeraha ya risasi. Na madai mengine ni kuwa baadhi ya waliozikwa hapa ni wale waliouawa wakati jamii hizo mbili zilipozozana. Na hicho ndicho kitendawili ambacho tunasubiri kukitegua, huku maafisa wa polisi wakisubiri idhini ya kuchimbwa makaburi hayo. Lakini tena katika mahakama ya Gariseni watu hawa 20 wakafikishwa mahakamani. Wanadaiwa kuhusika katika mauaji ya watu 120 eneo la Tana. Manaibu wawili wa chifu walikuwa miongoni mwa wale waliofikishwa kizimbani. Walifikishwa hapa mahakamani chini ya ulinzi wa maafisa wa GSU. Maafisa wa polisi walikuwa hapa kuomba muda wa siku 5 wa kufanya uchunguzi zaidi kabla ya washukiwa hawa kufunguliwa mashtaka. Lakini washukiwa hawa wanadai kutiwa nguvuni kwa lazima na kunyanyaswa na maafisa wa polisi waliokuwa wakisaka bunduki haramu. Wanadai maafisa wa polisi waliwapiga na nyumba zao kuteketezwa. Na huku wakiondoka mahakamani ambapo wanatarajia kurejea tena tarehe 24 mwezi huu, kuna masuala kadhaa yanayoibuka. Je, idadi kamili ya watu waliofariki Tana ni ngapi? Na je, ni nani aliyeua watu na kisha kuchimba makaburi ya halaiki? Purity Mwambia, KTN Leo.